Ila kwa mtazamo wako unafikiri kwa nini hizi kelele zimekuja sasa hivi? Na wakati huko nyuma watu walikuwa wanafanya hivyo viingilio na watu wanatoa, kwa nini hizi kelele zimekuja sasa?
Yes. Was it mfukuto? I don't know. I think kumekuwa tu na, nafikiri hizi kelele zimekuwepo kuanzia zamani, kwa sababu kuna namna mchungaji na mwimbaji, sasa hapa nazungumzia kwenye both perspective ya kwamba nishakuwa mwimbaji lakini pia ni mchungaji, huwa kunakuwa na ile vuguvugu kati ya hawa wawili.
Mm. Yes. Na. Mm. Mm.
Mchungaji siku zote ataona huyu ni msanii, anafanya mambo ya kisanii sana.
Ya kisanii. Mm. Mm.
Alafu na mwimbaji naye amekaa mahali ambapo anaona sitendewi haki,
Haki.
Haki.
kwa nini na mimi sipati angalau kidogo ya kile anachokipata?
Chochote. Mm.
Kwa hiyo ni fukuto ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, ila nafikiri ifike tu muda kwamba we need to, ili kujenga mwili wa Kristo lazima tuwe viungo.
Mrefu. Mm. Yeah.
Lazima mmoja awe kichwa, mwingine kidole, mwingine mkia.
Mm.
Hivyo ndo tunavyoujenga mwili wa Kristo, na kila mmoja itambue nafasi yake. Alafu badala ya kuwa na friction, kila mmoja amtegemeze mwenzie.
Mm.
Mwenzake.
Kila mmoja, Biblia inasema kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake.
Mm.
When we get there, hakutakuwa na ili fukuto, kwa sababu mtumishi wa Mungu atamuona huyu kama one, not a threat, but one of the kiungo katika mwili wa Kristo.
Mm. Yeah. Mm.
Na pia huyu mtumishi mwimbaji au mpigaji, na yeye hataona kwamba nakandamizwa mimi, naonewa mimi.
Yeah. Mm. Yeah.
Tafuta basi hata kazi, fanya na wewe ujiwezeshe, ili wewe unaenda tu kufanya huduma kanisani, na wakikuwezesha pia ni sawa, wasipokuwezesha pia ni sawa.
Mm. Mm. Sawa. Sawa.
Mimi niko hapo, yani kwamba upewe usipewe, lazima neno la Mungu liende mbele.
Okay. Usipewe.
Huwezi kusema na hasira kwa sababu sipewi.
Mm. Mm-mm.
You know, you keep on doing whatever you're doing, kile ambacho Mungu amekiweka best to do, and God knows how he will bless you.
Mm-hmm.
Lakini pia sisi watumishi wa Mungu tuwatazame,
Mm.
Waimbaji.
tuwatazame kwa jicho la kiungu, na ni watoto wetu by the way.
Na kwa sababu wako madhabahuni pia na. Oh yeah.
Angekuwa ni divine wa kwangu mimi ningemtreat vipi?
Mm. Ah.
Angekuwa ni divine wa kwangu mimi ningemsema hivi ninavyosema, ningeona hivi ninavyoona.
No. Mm.
So it is both sides. Sisi wote kila mmoja akae kwenye nafasi yake, and then injili itaenda tu kiurahisi kabisa.
Mm. Okay. Ushauri.